Of course mimi ni Twali, karibu kwenye mahojiano yangu na mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Twiga Stars na timu ya taifa, timu ya klabu ya JKT Queens, Najat Idris Abbas, kipa bora wa ligi kuu msimu uliopita, lakini pia huenda akawa ni kipa bora kwenye msimu huu ambao umemalizika sasa hivi kwa kile alichokifanya, fomu yake nzuri, lakini pia ameshawahi kuwa kipa bora kwenye mashindano ya CECAFA msimu uliopita. Najat, shwari?
Shwari vipi?
Uko poa?
Nashukuru Mungu sijui.
Mzima kabisa.
Alhamdulillah.
Uongo gani unapenda sana kuutumia?
Uongo? Yaani na kutumia kivipi? Yani uongo gani?
Kuna mtu mwingine ukianza kumpigia simu anaweza kwambia nakuja nakuja, kumbe kwanza anaoga hapa. Kwambia nakuja sasa hivi niko barabarani sasa hivi nafika. Wewe ni uongo gani ambao unautumia sana?
Nitakupigia.
Kwa hiyo mimi nitakupigia hiyo ndio imetoka.
Nikikumbuka nakupigia, lakini mara nyingi sana huwa na forget. Yeah.
Unadhani Mungu anakupenda kiasi gani?
Siwezi kujua makadirio ya Mwenyezi Mungu mpaka kuniweka hai mpaka sasa. Najua ananipenda sana. Yeah.
Mzaliwa Dar es Salaam.
Hapana. Mimi mzaliwa Kagera. Yeah.
Mpira ndio umetuleta Dar ama mipango mingine ndio ilituleta Dar?
Na kwangu mimi mpira ndio umenileta Dar. Ila kwa mipango mingine hiyo yametokea baada ya kufika Dar. Yes.
Mwaka gani huo?
Ilikuwa 2010 hivi. Yes, form 1.
Kwa hiyo ukaja kumalizia huko.
Yes.
Ilikuwa ni safari ya namna gani ya kutoka Dar mpaka kutoka mkoani mpaka kufika Dar es Salaam?
Safari yangu ilianzia Umiseta. Umiseta mimi ndio imenitoa Kagera kunileta Dar es Salaam. Hamna kitu kingine zaidi ya Umiseta.
Wakati unakuja ulikuwa kwenye ubora kwa maana ya ukaona na una deserve kwenda kushindania nafasi UMISETA Dar es Salaam?
Hapana, hapana, ilitokea tu na ndo lilikuwa lengo langu toka niko mdogo kucheza mpira. So ilivyotokea ile nafasi mimi niliona tu ni Mungu amenyoshea njia, lakini kwa kipindi kile nilikuwa sina performance ile ya ambayo kuonekana kwa kila mtu kwamba huyu mtu fulani anaweza kutusaidia kwa kitu fulani. Hapana.
Kari yako ilianzia wapi?
Career yangu ya mpira ilianzia Bukoba, Kagera. Yes.
Ukiwa na umri gani na nani ambaye aligundua kipaji chako?
Nilikuwa na umri mdogo kama miaka 12 hivi, si ndio tunaanza kucheza cheza. Alogundua kipaji changu ni mjomba wangu Abdul Malik. Ya, na kwa sababu na yeye alikuwaga ni mchezaji zamani, alikuwa anacheza, mwisho wa siku mambo ya shule akaacha.
Ndio akasema bwana una kipaji cha kudaka, kama ulianza kucheza ndani baadaye ukaona ukosi namba ngoma una watu wanakuweka nje, kwa ngoja niende kwenye posti tatu tu kule.
No, ilitokea tu mimi nilikuwa mchezaji wa ndani, ikatokea kwenye mashindano haya ya Umiseta, goalkeeper akaumia, akasema ngoja mimi niingie. Nilivyoingia ndo tukaja mpaka ngazi ya kitaifa, nikaonekana hapo hapo kwenye position yangu ya goalkeeper na ndo mpaka leo.
Na ulikuwa unaenjoy ama tu ulitaka tu ucheze kama golikipa ili mashindano yaishe, lakini baada ya ule mwendelezo ulikuwa unakasirika?
Kwa kipindi kile nilikuwa nataka niwe mchezaji, ila sijui niwe mchezaji wa position gani.
Unajitafuta.
Ya, ndo nilikuwa najitafuta, lakini nilivyoona kwamba hapa mbona nikibezi sana hapa naweza nikawa vizuri, nikashikilia hapo hapo kwenye position ya goalkeeper.
Role model wako nani?
Role model wangu mimi ni magolikipa wote, kwa sababu kila goalkeeper ana kitu chake ambacho anacho, na ambacho anacho mtu fulani, huyu mwingine anaweza akawa hana. So siwezi nikawa na goalkeeper mmoja, wote naangalia.
Unaamini ni kipa bora hapa nyumbani Tanzania?
Ya, mimi ni bora. Ni bora mpaka kuwa goalkeeper bora, that means nimekuwa bora. Kwa sababu siwezi nikapewa mimi ni bora alafu mimi nikajikataa sio bora, sio kweli.
Siri ni nini ya fomu yako ya muda mrefu kucheza kwenye kiwango kikubwa kama hicho?
Siri ya mafanikio ni mazoezi. Mazoezi ya sana sana wachezaji wa Tanzania hatupendi mazoezi binafsi. Hiyo ndio shida kubwa sana. Lakini mi binafsi nafanya sana mazoezi binafsi. Yaani napenda kwa sababu najua mpira unahitaji mazoezi. Sasa kwenye position ya goalkeeper lazima uwe fit kweli kweli kuanzia juu mpaka chini. So lazima uwe na muda wa ziada kufanya mazoezi na kumsikiliza mwalimu basi.
Unaamini ni kipimo cha kipa bora yoyote ambaye anataka kuwa kipa bora anaamini kipimo chake ni Najat?
Hakuna mazuri ambayo ninayo anaweza akayachukua. So naweza nikamfundisha kwa hayo mazuri ambayo niko nayo. Pia nikamfundisha kwa mabaya ambayo Yeye anayaona kwamba hili ni baya, huyu analifanya, siwezi kufanya, ngoja mimi nifanye hili. Basi.
Yanapoanzaga mashindano huwa unaweka hiyo nia kwamba mimi nataka niwe kipa bora wa mashindano, aidha ligi kuu, iwe CECAFA, iwe mashindano COSAFA na mashindano mengine kadha wa kadha.
Kabla ya kuweka nia yangu mimi mwenyewe kwanza naweka kuisaidia timu kwanza. Timu kwanza iwe bingwa, afu mimi binafsi ndo nitafuata. Hicho ndo cha kwanza. Kuipambania kwanza timu, afu malengo yangu binafsi ndo yanafuata.
Mlifanikiwa kuwa bingwa, mkaenda kucheza Champions League. Ilikuwa ni experience ya namna gani?
Ni experience kubwa sana. Kule wenzetu wana vitu vingi sana. Experience kubwa yani yale mashindano. Yani ukifika kwenye yale mashindano unasema kweli hapa kuna rank ambayo nimefikia. Kuna experience kubwa unapata, wachezaji tofauti, viwango tofauti, competition yale yani upinzani ule unauona kabisa kweli hapa watu wako serious na mpira. Kuna kitu nimejifunza.
Kipa bora kwako anatakiwa awe na vitu gani?
Kufuata tu protocol za goalkeeper. Basi.
Ndio kipa bora.
Yeah.
Inakuuma kwa namna moja ama nyingine ukiwa unafananishwa na magolikipa wengine wa nyumbani?
Hapana. Hainiumi kwa sababu mpaka mtu kakufananisha na mtu mwingine kuna kitu kakiona ambacho wewe huwezi kukiona. So kila kitu unachofananishwa nacho kiwe kizuri kiwe kibaya wewe una agree. Sasa wewe ndio utakayechuja.
Unapata nafasi ya kutizama makipa wenzako wanapokuwa kwenye michezo yao?
Yes, nawatazama, yes.
Kipa gani ambaye unamtizama sana, yani ule kwa makini?
Wote nawatazama goalkeeper.
Hamna, si unajua hata kwenye ngumi yani Mwakinyo akiwa anapigana tu akiduka anamtizama kwa makini, na tu akiwa anapigana Mwakinyo anamtizama kwa makini.
Kwa sababu najifunza, nita concentrate kwa makipa wote wawili, hata kama ni timu pinzani, hata mimi nikiwa nacheza uwanjani namwangalia yule timu pinzani kuna kitu gani ambacho anafanya. So yani naangalia wote in short. Yeah.
Sasa hivi wapo makipa wa kigeni ambao wanacheza kwenye ligi zetu. Wewe ukiwatizama na magolikipa ambao tupo nyinyi wazawa, unaona gepo la namna gani?
Gap hamna sana. Hamna gap kubwa sana, ila sisi wenyewe ni kujitambua tu. Ya, yani ukiamua kujitambua kwamba hapa siwezi nikafanya hiki, ngoja nifanyie hapa, unaweza ukaimprove. Tatizo naona yani wachezaji wengi tunapenda hizi timu kubwa kubwa. Hiyo ndo inakuja shida sana. Timu hizo hizo zinakuja kuchukua wachezaji wakubwa kutoka nje, yes. So inakuja kuwa competition kubwa hapo. Lakini ukiamua kwenda timu ya mkoani ukacheza kwa muda mrefu, kuna vitu unakuwa unapata. Mwisho wa siku hiyo hiyo timu kubwa ambayo imemchukua mchezaji nje lazima itaukimbilia wewe.
Maoni yako kwa timu zetu kusajili maprofessional wengi, una nini la kulizungumzia?
Mimi siwezi nikalisemea hilo, ila siwezi nikalaumu. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tuna perform ili tukacheze profession mbele, na wao kule wanaoletwa huku wana perform kule ili waje kucheza profession huku. Kwa hiyo kila mtu anajitafuta. Kikubwa ni kila mtu kujitafuta, haijalishi wewe utapatia wapi riziki basi.